Kwa nini umechoka hivi?
Ah, nimekesha tu jana, nimejikeshesha, nimejichosha basi.
Sasa kwani unakimbilia nini nyumbani? Si ukae mpaka baadaye?
Mwenzangu. Nataka nikampikie wewe. Ana miaka miguu.
Ndo majukumu tena.
Sasa hivi.
Salama.
Kumbuka kama huyu. Tena afadhali nimemuona nimekumbuka. Huyo mume wa serikali. Maana anakung'ang'ania tu ndani, anakufuja tu, anakuweka hapa anakufuja. Kukuoa hakuoi. Hivi urafiki na Madebe umeanza lini?
Madebe.
Maana siku hizi wana ukaribu, kipindi hiki cha karibuni wana ukaribu. Unajua ukaribu?
Bora umeongea na mimi nimekumbuka. Yaani huyo Madebe ndo sasa hivi kwangu kila siku yupo. Yaani unavyosema hivyo juzi ndo katoka kuongea mambo ya ndoa, sijui nani anataka kuolewa, mimi sielewi. Bwanangu ndo kamtia wazimu kichwa moto. Sasa sijui urafiki wao umeanza lini mpaka leo amekuwa hivi.
Mtoto simpendi yule. Mtoto mzandiki yule, mtoto hasidi fisadi yule. Simpendi mimi Madebe. Ingekuwa amri yangu nishamfukuza hapa kijijini. Nakwambia.
Basi ndio sasa hivi ndio yupo Bennett na mume wangu.
Sasa cha kufanya. Umenielewa? Madebe anaongea akiwa na nguo zake. Wewe ndugu yangu ukiwa ndani ukiongea, unaongea huna nguo. Mimi naamini wewe mdogo wangu utasikiliza kuliko Madebe. Nataka umwambie marufuku. Tena ukiweza ongeza, mwambie Madebe mchawi, Madege fitna, sio Madebe, sio Madege, sio ushuzi gani, mradi atie ya chumvi ya kweli na ya uongo. Urafiki waache.
Bora hata umenifumbua macho.
Mwambie acha
Bora umenifumbua macho. Leo mimi ninaye humu ndani. Hatokaa hata kwa amani.
Tena mwambie. Maana hapa ndoa zote zinatikatika Madebe.
Haya makubwa.
Oh.
Unajua hapa kijijini bwana maisha mazuri hapa. Yaani muda kama tushamaliza kilimo, tunakunywa pombe, hatuna habari. Yaani
Hata maisha mazuri wapi kila siku enda shambani unalima?
sasa wewe mjini utapaweza? Mjini kule hadi usome
Mjini hakuna kulima.
Aho baba. Twendeni, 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 twendeni.
tunakunywa pombe unasaza. Wapi?
Kwa mzee Jitikafu twendeni.
Kuna nini?
Kuzani anaolewa leo yule alikuwa anasoma, twendeni. Twendeni bwana, mtakuniangusha bwana, twendeni bwana, mtaniangusha.
Sikuzani. Sikuzani. Sikuzani.
Twendeni siku zangu.
Ngoja nimalize pombe yangu.
Sikuzani ndio twendeni, twendeni.
Ngoja nimalize pombe yangu.
Aho baba.
Wewe unataka kunipeleka mimi hata ngoja nimalize pombe yangu.
Ah, twende, twende, twende.
Wewe hii hapa nyewe vijijini watoto mnaozesha.
Ni sasa ni zamu ya kutambika kwanza kabla shughuli zingine hazijaendelea. Tafadhali mama, endelea.
Mwanangu, nataka ukamshike mumeo na mumeo akushike. Mapenzi mwenzangu hayanunuliwi. Mumeo kakupenda. Naomba ukifika kule mwanangu kaishike ndoa. Mimi na babako tusingeachana ila akatuachanisha Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nampenda mumeo, mume wangu naye ananipenda. Kwa hiyo nachokuomba mwanangu, ukifika huko mwanangu mpende mumeo. Mpende, usiwasikie wazushi wakaja kukwambia oh, nimemuona kwa fulani. Waongo.
Mke wangu, nakukabidhi binti yangu.
Baho baho baho.
Longa gwe.
Binti yangu kama unavyomuona
Longa.
Hana chongo, hana kilema chochote.
Si kwa ndugu,
Na kukabidhi mke, sikukabidhi ngoma. Dogo. Maliza. Kubwa niletee.
Baba
Mtoto huyu sijamfundisha kupika.
Mlongele.
Kwa maana sikumfundisha kupika huyu. Sijui chakula wewe unachokipenda.
Do.
Kwa hiyo wewe ndio utamfundisha kupika huyu. Na usiniletee kesi ya kupika.
Do.
Nitakufukuza.
Longa gwekolo longa. Mama kiume huyo. Gwekolo longa.
Kolo kabuya makungu ya kikeni.
Dodo.
Makungu ya kiumeni. Tunamloza mtoto wetu leo. Tunampa jiko. Makungu ya kikeni na kiumeni mkamwangalie. Mumsaidie. Mwasaidie kuwapa baraka, riziki. Akina Katundu.
Siku akale na nzara ija.
Asiende kukaa na njaa. Pesa ipatikane. Baba usimpige mwanetu. Mimi ndio mjomba. Mimi naruka vichwa nikisikia nampiga mjomba.
Amepoza, amepoza.
Usielewa. Kwa shughuli za mzee usiende kweli. Wewe ni nani? Una roho gani wewe mwanamke ulikuwa wewe? Wewe gani usielewa? Toka! Wewe sina haja kukaa na mtu kama wewe kila siku ya Mungu.
Bwana. Oh. Alikupa ruhusa kumpiga ndugu yangu nani?
Mshenzi huyu.
Ulipewa ruhusa kumpiga au ulichukua ruhusa kukaa naye? Na kuambia kuanzia leo ushike adabu yako. Tena usije ukamgusa huyu. Ezaa mtoto wako umguse. Huyu shike adabu yako. Ana wazazi wake, ana kwao. Umesikia? Eh. Inanuka inanukia una mwajino.
Hebu lete kwanza wewe sio mjinga.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Acha unajua hebu lete subiri kwanza.
Hebu nikuone.
Unajua acha acha.
Thubutu. Hebu jaribu.
Acha mpumba kwanza. Acha.
Jaribu.
Unajua atanipa kesi huyu.
Jaribu. Kama unajifunza uache, kama umezoea ukome. Unajua kumpiga tu, mbona kumtunza hujui?
Sasa muende.
Ah.
Nyawe, mwanamume utakuwa wewe.
Do.
Mwanamume kutunza, mwanamume kulea, mwanamume unamfuga tu mwanamke kama yuko kwenye kibanda cha mbwa.
Sasa wewe mwenyewe do.
Nyo, unanipigia kwa kipi? Kwa kipi?
Ndugu yangu hizi kashfa ndugu yangu hizi.
Mpaka unanipigia? Wewe na ushachukua kila kitu chako. Chukua.
Nendeni wana na zipikipiki zenu bwana.
Nikuone unarudi tena kwa nguruwe huyu.
Mbona Mwanza ni wanafaa huyu?
Nikuone narudi kwa nguruwe. We nawe mtu mzima ndio nakwambia wewe, unafiki sio amali. Tia uzu, tafute msala usali. Mwanamume hawi kuwadi. Kuwadi mkubwa wewe, balaghau mkubwa wewe.
Maneno ya kuachwa hayo. Hayo maneno ya kuachwa.
Maneno ya kuachwa na nani? Nani kaachwa? Nani aloachwa?
Si huyo?
Kuwadi mkubwa wewe, kitoroli baskeli tengi wewe.
Kwendeni bwana, tujezea nzi bwana hapa.
Twende mdogo wangu. Twende mwana wewe.
Subiri subiri kwanza, tulia ndugu yangu.
Twende twende twende.
Lazima ifai.
Twende twende.
Hayo maneno ya kushindwa.
Wanaume hawa nao wanaume.
Muone.
Wanaume atakuwa katika wanaume atakuwa wanaume mifano.
Ndugu yangu hizi kashfa hizi.
Sisi
Twendeni huko.
Na ndio maana yule dadake ananenepa, yule pale anakonda, yule ana roho mbaya yule mwanamke.
Unajua siku
Wanaume nyinyi kutwa mnapeleka wanawake kwa wanaume wenzenu, siku mtakosa mtapelekwa nyinyi. Ndio nyie mnakuwa mtafuta njia mivunguni na wanaume wenzenu nyoni, na ndio nyie jela mnakuwa wanawake nyinyi.
ndugu yangu hizi kashfa. Sasa na siku zote hawa wanawake wafupi wana matatizo, ndio maana Mungu kamnyima kimo yule.
Wahangaika. Unaona urefu gani we nguruwe wewe?
No.
Una urefu gani we balagha wewe?
Nguruwe mimi wewe.
Ndio nyie jela nyie mnaolewa. Maantidede nyoni.
Nguruwe mimi wewe kwanza.
Nikuone na wewe unarudi, nikuone unarudi kwa nguruwe yule.
Mimi ndugu yangu nakwambia siku zote bwana. Hawa wanawake hawa sio watu kuwavumilia, sio watu kukaa nao. Umempa talaka?
Nimpe talaka nimemuoa.
Ah.
Kosa lake yule hajakwenda, kwa nini asiende kwenye ngoma ya mwenzie? Ndio mbaya zenyewe zile.
Mimi nilishangaa. Yuko wapi? Unajua Mungu bwana kwa kumuumba mtu mwembamba. Ukimwona mtu anakonda ujue ana roho mbaya. Mungu kaumba wote wanene, vibonge kama dada yake. Kwa sababu haiwezekani dada yake anenepe, yeye akonde kama namba moja. Pumbavu, roho mbaya zile. Na mimi nitaka nimpige panga hapa kesi ingekopo yangu.
Sasa wewe mjinga, wewe umeshika silaha afu unashinda kuitumia kwako.
Mimi nitaka niue hapa. Mimi nitaka niue hapa. Sema nikaona nitakupa kesi tu ndugu yangu. Siku nyingine watu kama wale unatwanga tatu. Pumbavu.
Ndugu yangu, hebu nisubiri kwanza.
Watu kama wale siku nyingine unatwanga tatu.
Cha msingi nisubiri.
Pumbavu.
Twende wote huko.
Wewe niko naenda huku. Au
Mume wangu, wewe sina kuita wapi asubuhi yote hii?
Aha. Kwa bi mdogo.
Ina maana siku hizi huna hata muda wa kukaa kuongea na mimi.
Sasa kitu gani sichokifahamu kwa bi mdogo?
Ni nini?
Hali yake unaifahamu mwenyewe.
Hata kama ni mjamzito sawa, ndio huna muda wa kuongea na mimi. Na mimi pia ni mkeo. Umekuja alfajiri saa 11, sasa hivi tena unaondoka. Hujakaa na mimi, hujaongea, hujafanya chochote, unaondoka. Hivi kweli
Kutokana na hali yake lazima nikae naye muda mwingi, ni niliwazi. Wewe umetoka huko miaka yote umekaa kitu hamna. Sasa nataka wewe hapa nafanya nini? Lazima niende kule nikakae na kile kitumbo. Yaani bwana, na wewe ukifanya piu mimi nitakaa na wewe. Sio unakaa tu kwa bi mdogo amekuwa.
unitendei haki?
Na wewe pata hichi afu nitakaa na wewe. Na matatizo nyumbani. Sivyo sawa. Mke wangu toka juzi ama siku kadha zimepita ni marumbano tu.
kwani tatizo kubwa kwa wewe unavyofikiria haswa, tatizo haswa ambalo unahisi wewe mnakosana nyumbani daily ni nini?
Nafikiri haswa toka pale nilipooa bi mdogo. Hapo ndipo alipoanzia matatizo. Analalamika mara huku umelala siku tatu, huku siku mbili, ili mradi tu tafarani na mtafaruku. Inafika wakati nakuwa kero mle nyumbani mpaka leo Nafikiri sitaweza kurudi kule.
Sasa unachotakiwa wewe kufanya ni kitu kimoja. Wewe hutakiwi kufanya hivyo. Kwa sababu kwa sasa hivi yule lazima awe na wivu. Kwa sababu yeye umekaa naye huu ni mwaka wa 3. Hata ndimu hajaomba. Lakini wewe ulivyomuoa tu bi mdogo, ilivyopita 7 tu mimba. Kwa hiyo yule lazima imuume, kwa sababu na yeye ni binadamu, lazima imuume. Unachotakiwa wewe kufanya sasa ni kwenda naye taratibu kama yeye mwenyewe jinsi anavyotaka. Miezi ikipita, akijifungua bi mdogo, yule lazima atakubali. Wewe unafikiri atafanyaje sasa?
Nimekuelewa. Yaani nimekuelewa, ila najaribu kufikiri tu. Sawa, ushauri wako mzuri, nitaufanyia kazi, ila leo kwa Bwana Fimbo kuna mzigo nimeacha kwanza, naomba unisaidie kunipelekea kule,
Ba, hamna shida.
alafu huku nyumbani nitaenda kurekebisha, nitaenda kurekebisha mwenyewe nyumbani.
Mbona hilo halina tatizo? Ah, hilo dogo tu upande wangu. Haina shida kabisa.
Ah, yaani wewe kwa ushauri wako mimi nikifa maiti mali yako.
Maisha ni kupanda au kushuka, yote kapanga Mola ye. Tena dunia ina mengi mengi.
Ah, shemeji vipi?
Ah, safi wifi yangu.
Mambo.
Njema tu mzima.
Salama.
Mbona mnyonge mnyonge vipi, unaumwa?
Hapana, sio mwili, najisikia tu kichwa kinauma kidogo, ndio nilikuwa naenda hapo duka la madawa.
Kaomaoma hivi, unakula kula udongo udongo ndimdimu eh?
Hapana shemeji yangu.
Hapana.
Vipi na mikoba wapi mwenzetu?
Ah, huu mkoba bwana. Huu bwana Kolofindo.
Ah, kwa ndo uko naenda nyumbani?
Ah, wapi? Kwako wewe? Ah, wewe ulikopo zamani. Kolofindo unajua anaenda kisasa. Huu mkoba huu sasa hivi huu unaenda kwa bi mdogo. Hivyo juzi hapa Madera kwa bi mdogo. Hela 500,000 kanipa kwa bi mdogo. Na hapa nilipo hapa hivyo mjini vimeagizwa vitu nipelekea hapo kwa bi mdogo. Kolofindo kibako. Mungu bwana akasema ukioa oa mweupe na mweusi. Sasa hivi kasusa Black Beauty. Kwa hiyo swala la wewe kwanza sahau. Wacha mimi nipeleke vitu kwa bi mdogo. Kwa hiyo cha msingi bwana bi mkubwa sasa hivi uvumilie tu kwa sababu mkubwa dawa. Na ndio maana watu wakiumwa wapeleke hospitali. Njia moja ila nikifika pale nakunja kushoto. Ila bi mdogo. Na kuku siku hizi silibata. Nikaenda nyumbani kila kitu chata. Ah, na ng'ombe siku hizi silibata. Watu wanafanya mambo kila kitu chata chata. Ah, bado upo? Bi mdogo bwana kiboko. Yule mtoto kichenchede, chuchu za sita. Sio wewe, wakitaka chuchu lisimame mpaka upige deki. Ah, sasa hivi hakuna bwana. Bi mdogo anauka kaleti kama Jumongo. Vitu kwa bi mdogo. Mkoba kwa bi mdogo. Kila kitu chata chata. Ah, ukifanya geza kila kitu chata chata.
Umefanya la maana, umekaa tu, umefanya la maana. Unatakiwa unyanyuke, unafanya mazoezi madogo madogo, unaweza kutembea. Chungwa lenyewe umemenya moja, si uchoyo, unatakiwa umenye mawili matatu na weka hapo na kwa taratibu taratibu. Habari za hapo?
Salama za huko.
Sema. Chungwa lenyewe lingine kwa.
Siwa.
Mnyago huu inatia afya. Vipi?
Yangu po vizuri, sema sio unakaa muda mrefu, mimi naogopa kukaa peke yangu.
Unachokiogopa hapa nini?
Nyumba niko peke yangu hapa. Kama mtu hajatoka kutoka nyumbani kule kuja hapa, mimi ndo nitashinda peke yangu kutwa nzima.
Haya. Sasa unataka nije usiku, mchana, sanga.
Huwa tunakuja hapa tunashinda wote.
Au mengine sasa ya kudeka hayo, lakini mimi nitafika. Si unadeka unavyofanya.
Unatakiwa ule machungwa. Shika ili la juu.
Ili sijalimaliza.
Lingine hilo unakula wewe, lingine anakula huyu.
Vipi dada, jambo?
Sijafika huko.
Umetokea?
Kwa baba lako.
Baba ndio umechukua miogo. Umechukua wapi?
Sio huko, unajua baba lako umechukua miogo alafu ndio umetoka tena.
Ah, yaani umeipatia wapi?
Hapo kwa nani hapo?
Kwa
Huyu nani huyu? Ah.
Madebe. Madebe leo mpaka katoa miogo kumepitwa.
Kwani kila siku anavyokuleteaga vitu hapa sio yeye?
Anasema umemwagiza wewe.
Ngoja kwanza niende uani.
Maji lakini hamna, chukua tu maji ndani. Umesikia?
Kolofindo! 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 Kolofindo nimemkuta.
Hayupo.
Kama yupo niambie bwana, kule kuna matatizo.
Hayupo. Sikiliza. Tabia yako ya kuwa unakuja kumfatafata mume wangu ishie hapo hapo uliposimamia. Unanielewa? Sasa kama umetokea hivi, umetokea hivi, utajua mwenyewe jinsi ya kuondoka. Hayupo hata kitabu.
Yule ndo namuona wewe wa maana. Na kwa sababu unaona mimi umri wangu mdogo ndio maana unanidharau.
Lakini mke wangu hauwezi, yani kuna kitu unashindwa kuelewa. Nilishakwambia nimekosea kibinadamu. Cha msingi tuangalie namna gani tunaweza tukalitatua hili tatizo ambalo tupo nalo.
Mimi najua wewe ulinidharau na ndio maana hujafika hapa ukamwachia Madebe ambaye mimi hahusiki na kitu chochote kwangu.
Sasa ingekuwa sikujali hivyo tungeweza kukaa hapa na kuzungumza, na ningeweza kukuambia kama nimekosea, nimeomba radhi unisamehe. Hii kuonesha jinsi gani nimekujali, ndio maana nipo hapa tuzungumze. Na hata huyo Madebe aliponiambia mimi ningekuja sikukukuta hapa. Cha msingi tu niambie kwamba tatizo la hospitali daktari amesema nini, ili tuweze kumaliza hili tatizo, tuangalie vitu gani tena tunafanya.
Nalijua sana wewe ulinioa katika umri wangu nikiwa mdogo mimi ili uninyanyase. Na hivyo unamjali yule mke wako mkubwa, mimi hunijali, unifanyi kitu chochote.
Mimi nitang'amua vipi juu ya hiyo hali ambayo yuko nayo?
Amesema mimba haijatimia miezi yake.
Hili bwana haliwezekani, hili sio la Mungu. Haiwezekani mtu ana miezi 11 hajajifungua. Kwa hiyo unafikiri sio mkono wa mtu?
Unajua kuna vitu vingine nakwambia ndugu yangu, natakiwa muamini Mungu. Lakini usipende tu kukurupuka ukaingiza mambo ya kishiriki. Kwanza kwa wewe hapo ulipo utakiwi kuamini ushirikina bwana.
Mimi nimeshakwambia nikimbaini aliyelifanya hivi atanambia kama mangi na sigara nani anatoka moshi.
Lo.
Sio tu kirahisi rahisi hivyo, Mungu Mungu Mungu, Mungu. Wake zangu tu ndio Mungu eh.
Mungu ndo anapanga kila kitu kitokee. Kuna watu wanajifungua miezi 6 mtoto anaitwa njiti. Kuna watu wanazaa miezi 12. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kufikiria unafanyaje ili mtoto azaliwe. Usifikirie nani kamloga, nani kafanya nini au kwenda Lo.
Unapozungumzia Mungu unatakiwa utambue uwepo wa Mungu una shughuli nyingine tofauti na hili linalofanywa na kibinadamu. Huyu ni mtu.
Sasa wewe umejuaje anaitwa Mungu?
Oh. Kwani unafikiri mimi mtoto mdogo?
Oh.
Wewe ulimwona nani katika dunia amezaa na mtu mimba ya mwaka mmoja? Mimba hasa yani mwezi wa kwanza, wa pili, hadi 9, 10, 11, 12. Hiyo ilikuwa enzi ya mitume, sio sisi.
Lakini kuna mambo mengine yanakuwa Mungu mwenyewe anayapanga. Kudra, kuna watoto njiti wanazaliwa miezi 6.
Kwani sasa hivi Mungu hapangi watu wazaliwe mitume? Kwani Mungu sasa hivi mbona hapangi jua litoke huko ndo huko? Vitu vya Mungu alishapanga vimepita hivi vya kibinadamu. Acha bwana bwana bwana. Busara zako zingine zinakuwa zina
Mimi nisikize nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna vitu vingine wewe mwenyewe kwanza unatakiwa kwanza ufikirie, usikurupuke. Sawa? Na vile vile inatakiwa uulizie. Sijui umenielewa. Kuna watu wameanza kuzaa bwana kabla ya huyo mke wako. Kuna watu wamezaa miezi 12 kama uamini. Hata kama enzi za mitume nao ni watu. Kwa sababu hata wahenga wanasema ukitaka kujua uzito wa meli yaulize maji. Sijui umenielewa. Lakini ukisema ukurupuke, oh, jini shetani, utawafuata wangapi? Eh? Na mtindo huu unavyoendelea huu, mimi ninavyokuambia, itafika hatua wewe ushaanza kuamini waganga, utaanza kwenda kwa waganga, mganga leo atakwambia bwana fulani mchawi, tutaanza kutafutana wenyewe kwa wenyewe.
Wewe bwana wewe najua tu wewe zulula tu utajifanya unajana zulula, lakini unajua hata ukizulula vipi huwezi kuonana na Mungu.
Wewe bwana, sisi wewe sio muelewa.
Oh, Mungu. Chukua hiyo.
Asante.
Hiyo utafanya maandalizi hapo nyumbani. Sawa. Ah, njema kabisa.
Yule ni nani shemeji?
Yule ni mke wangu naye, huyu ni bibi mkubwa na dada yako ni bibi mdogo.
Na dadangu anaendeleaje?
Dada yako amejifungua ila mtoto amefariki.
Mtoto amefariki. Unaweza ukaniambia tokea mtoto amefariki leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya tatu.
Siku ya tatu. Tatizo ni nini? Eh? Tatizo ni nini?
Yaani huyu tangu asubuhi hapo unavyoniona ndo hali hii. Huyu akila anatapika. Kile utakachokifanya kwake ni kibaya tu. Na ndio maana mimi nilikuwa natafuta muda ili mradi nije kwako wewe nikueleze hali yake halisi jinsi ilivyo.
Basi tumpeleke hospitali.
Huyu nani?
Huyu ni shemeji yangu, kakake ni huyu mke wangu.
Dada. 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 Tatizo ni nini dada? Usiseme hivyo.
Tumpeleke hospitali.
Ngoja ni kwanza, ngoja ni.
Kaka, mimi naumwa siponi.
Dada jisikie. Najua unaumwa dada, hem tulia basi kwanza usilie.
Mama.
Tulia, tulia. Dada. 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 Shemeji. Hebu jikaze. Naomba ujikaze. Na nakuomba ujikaze. Hebu tubebe hii maiti. Twende nao nyumbani. Tusaidiane, tusaidiane tubebe hii maiti twende nao. Shemeji, hebu jikaze. Ndugu zangu na majirani, naweza niwaambie kitu kimoja. Haya matatizo yote haya nimeyasababisha mimi. Naweza nikasema kwamba kifo cha mdogo wangu nimekisababisha mimi mwenyewe, kwa sababu bi mkubwa Jonosi kachelewa kwake mbali, kachelewa Jonosi kachelewa kwake mbali, kachelewa kata kachelewa kwake mbali, kachelewa makata kachelewa kwake mbali, kachelewa Jonosi kachelewa kwake mbali, kachelewa Jonosi kachelewa kwake mbali, kachelewa makata kachelewa kwake mbali, kachelewa makata kachelewa kwake mbali, kachelewa. Niambie tatizo lako. Niambie tatizo lako.
Yaani mimi nilikuwa nataka tu nisaidie niweze kupata nafuu ya ndoa yangu.
Nafuu ya ndoa yako. Nafuu ya ndoa yako. Unataka tumfanyeje?
Shida yangu mimi nataka nifunge ile mimba yake.
Unafunge mimba yake.
Maana ananikosesha amani kwenye ndoa yangu.
Nafunga mimba. Atazaa ndani ya miezi 11. Ndakupa dawa. Ndakupa dawa. Siku yako ya mwisho ya zamu inabidi uweke kikeni.
Sawa sawa.
Na nyingine umweke mumeo katika maji ya kukoga. Umweke katika maji ya kukoga. Na hakika atajifungua ndani ya miezi 11. Na baada ya siku 3 atakufa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka mdogo wangu leo hatuna tena.
Si mnaona? Si mnaona wanawake wenzangu? Mimi nilijua. Na ndio maana si unaona shetani wewe? Nilijua kama wewe mwanaume mbaya, mwanaume shetani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakuumba sura yako mbaya. Umeniuia mwanangu kwa makusudi kabisa. Ndio maana kumbe ulikataa shule. Ukaikataa shule, ulikuwa na lengo lako. Sijui nikufanyie nini wewe. Ndio maana uliniuia mume wangu. Kumbe kwa makusudi ambayo ulikuwa umeyapanga mwenyewe. Sikubali mwanaume shetani mume wangu. Sikubali. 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 Niwe na mimi. Niwe na mimi. Niwe na mimi.
Sasa ni mambo gani kama hayo, misiba, kupigana wapi na wapi?
Sasa tumekuja msibani, tumekuja kupigana hapa.
Toka, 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 toka. Toka, toka, toka. Toka, toka, toka nitakuwa. Shika na mbegi wako. Mwanamke gani mshenzi mnafiki mzandiki mkubwa? Siwezi kukaa na mwanamke mshenzi mzandiki kama wewe. Nimeishi na wewe miaka mingapi hapa, mbona hata udongo hujaagiza? Sijakuona kwa hata mbili. Nimekwambia toka, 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 toka. Ah, toka kabla sijakuwa nimekwambia toka, nenda. Nenda, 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 nenda. Toka zako, toka. Tena nakuja kukua sasa hivi.
Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe baba yangu, nisamehe.
Toka, toka. Toka, toka. Toka, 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 toka. Zako. Sina haja kukaa na mtu kama wewe, mtu mshenzi mnyama, unamuua mwenzako eti kisa mimba. Mwanamke gani wewe? Wewe nenda huko kwenu, talaka nitakutumia hata kwenye simu. Sina haja kukaa na mtu kama wewe, mshenzi mshenzi. Mbavu.